Sisi kama Azam kuelekea kwenye mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri, tulikuwa na wiki mbili za maandalizi wa mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunachoomba Mwenyezi Mungu kwenda kwenye mchezo wa kesho kupata pointi tatu.
Asante mwalimu, na nikaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari kwake coach. Yes.
Coach, tunacheza na Simba ambayo imetoka kupata mabaya katika mchezo mkubwa kabisa. Hii huwa ina ugumu gani na urahisi gani katika mchezo kama huu?
Kiukweli ukiangalia Simba katoka kucheza michezo yake hajafanya vizuri, lakini anakuja tena kucheza mchezo wake mkubwa dhidi ya Azam. Lakini sisi kama Azam tunaenda na tahadhari kubwa katika mchezo huu, kwa sababu tusipoenda na tahadhari kubwa tunaweza tukapoteza mchezo. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu Simba kulingana na wao wametoka kupoteza mchezo wao.
Asante kwa majibu, karibu.
Coach, mchezo wenu wa kwanza kwenye raundi ya kwanza ya ligi mlishinda dhidi ya Simba. Hii mnakwenda kwangu mkiwa kama kipaumbele ama mna tahadhari gani kwenda kukabiliana nao kama mlivyotoka kuwashinda kwenye raundi ya kwanza?
Raundi ya kwanza ishaisha, hiyo tunaenda raundi ya pili, lakini mchezo wa mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna draw, lakini pia kuna kushinda. Kiukweli mchezo wa kwanza tulicheza vizuri na tuliweza kushinda, lakini na safari hii katika mchezo wa safari hii raundi hii ya pili sisi tunaamini tunaenda kutafuta pointi tatu tu.
Asante, wao wanaamini wanakwenda kutafuta pointi tatu. Karibu swali la tatu.
Kocha, mmekuwa hamna mfululizo mzuri wa matokeo kwa maana ya kwamba katika mechi tano mmepoteza mechi tatu, pengine si uzania mzuri hasa mnapoelekea kwenye mechi dhidi ya Simba. Hili linawapa tahadhari gani kama timu?
Kiukweli tangu raundi ya pili ianze kweli hatukuwa na matokeo mazuri, lakini naamini makosa tumeyafanya mengi, lakini pia tumeweza kuyafanyia mazoezi katika uwanja wa mazoezi na tumejihadhari wa mchezo unaofuata na Simba.
Asante, swali la mwisho kwake mwalimu John Matambala. Karibu.
Kwa kumalizia tu, labda kuna wachezaji ambao mtawakosa katika mchezo wa kesho?
Ni kweli katika mchezo wa kesho tutamkosa mchezaji kama Bruce Kangwa captain kwa ajili ya na kadi tatu za njano, lakini pia tutamkosa Idris Mbombo mshambuliaji wetu na yeye pia na kadi tatu za njano, lakini kikosi chetu wachezaji wote waliobaki wako salama kwa ajili ya kujiandaa mchezo wa kesho.
Mwalimu, zungumza na mashabiki wa Azam FC kuelekea mchezo wa kesho, unawaambia jambo gani na jambo gani labda ulitamani walifahamu?
Kwanza kwa ujumla ni wakaribishe washabiki wote wa mpira Tanzania, lakini pia na washabiki wa Azam waende uwanjani kesho kuja kutuunga mkono timu yao, kwa sababu mechi ya kesho ni mechi ngumu na sio mechi nyepesi, ni dabi kubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo nawaomba washabiki waweze kujitokeza kwa wingi kuja kuishangilia timu yao na tuweze kuja kupata hizi pointi tatu kwa pamoja zaidi.
Asante sana mwalimu. Sasa tumpe nafasi nahodha Sospeter. Mwalimu John Matambala anasema anawaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi uwanjani, na namna pekee ya kujitokeza kwa wingi ni ya kukata tiketi yako kupitia NBC wakala. Baada ya hapo basi wewe jongea pale Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku kinaenda kuwaka. Karibu Sospeter, zungumza na mashabiki wa Azam FC, zungumza na mashabiki wa NBC Premier League. Wachezaji mmejiandaaje kwenda kuwavaa Simba Sports Club kesho?
Kwanza nimeanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hatua hii tuko salama. Kila mtu yuko ari na mchezo, kila mtu kinachokupendeza, kila mtu anataka mchezo. Ni mchezo mkubwa ambao hauhitaji kummotivate mtu, kila mtu ajimotivate mwenyewe. So tunaamini tutaenda kufanya vizuri kesho.
Asante Sospeter, ni mchezo ambao unajitangaza wenyewe, unaingiza ari kwenye mioyo ya wachezaji automatically. Hilo ndio anajaribu kusema Sospeter. Sasa nikaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari kwa nahodha Sospeter Bajana. Takaribisha maswali manne kwake. Yes.
Captain, kucheza mechi nyingi za dabi, kitu gani kinakuwaga bora kuhusu mchezo wa dabi ya Mzizima, ila mnapokutana na dabi ya Mzizima 1 ama Mzizima 2?
Karibu.
Kinachokuwa bora ni mchezo wenyewe. Mchezo wenyewe unakuwa mzuri, mchezo unakuwa kuvutia, wa ushindani zaidi, ambacho kila mchezaji anapenda kucheza mechi kubwa ambayo itakuwa na ushindani zaidi. Ndio kitu ambacho kinakuwa kinavutia kwenye michezo.
Asante Sospeter, swali la pili, karibu.
Kama wachezaji mmetazama game ya iliyopita, lakini hii ni tofauti, hii ni mchezo wa ligi kuu. Mnakwenda kucheza na Simba ambayo imejeruhiwa. Ninyi kama wachezaji
Tumekaa tumezungumza, yaliyopita yamepita. Nafikiri watakuja na approach tofauti na walivyocheza game yao ya kimataifa. So ni mechi nyingine. Hatuwezi kuangalia nini walifanya, watakuja kivingine. So tusichukulie kile kile walichokifanya mechi ya kimataifa ndio watafanya kwenye mechi ya ligi. So tumeambia tuwe calm, tutulize akili, twende na akili timamu uwanjani.
Asante. Swali la tatu kwake Sospeter Bajana. Captain amekuja hapa kuwawakilisha wachezaji wote wa Azam FC. Kwa hiyo hata kama una swali linalomhusu mchezaji mwingine, hebu lete hapa, captain anaweza kulibeba hilo. Shusha swali. Siku hizi hatuwapigii tena simu wakiwa wameshaondoka hapa, tunamalizana nao hapa hapa. Kwa hiyo ukiacha kutumia nafasi hii, maana yake unawanyima nafasi watazamaji wako, wasikilizaji wako na wasomaji wako. Karibu sana.
Kapteni, wewe kama mwakilishi wa wachezaji unapozungumza na wachezaji wenzio, huu mchezo una umuhimu kiasi gani kwenu, ukizingatia raundi ya pili hamjawa na matokeo mazuri?
Tumekaa tumezungumza, tuko nafasi ya 4, si nafasi ambayo tulikuwa tunatarajia tangu tunaanza msimu. So tuna imani tutapata kushinda mchezo kesho, tutarudi nafasi ya 3 na hapa na kuweza kuipigania nafasi ya pili, kwa sababu aliyeko juu tukimshusha tutakuwa tumepunguza gap kati yake na sisi.
Swali la mwisho kwa Sospeter. Yes, karibu.
Tunacheza na Simba ambayo kwenye michuano ya kimataifa haikufanya vizuri, lakini kwenye nafasi mliopo tayari mna ushindani na Singida Big Star. Pengine mmejipanga kiasi gani kuhakikisha kwamba mnakwenda kufanya vizuri na mnaingia na tahadhari gani?
Tahadhari ni kubwa, tahadhari ni kubwa kama nilivyotangulia kusema. Tutatolea macho mechi ya kesho, kwa sababu kama tutapoteza tutazidi kutengeneza gap kubwa na tunaoshindana nao. So tunaingia na nguvu zote kutafuta matokeo, hatutokaa nyuma, tutaenda mbele.
Wakati wako Sospeter kutuma salamu kwa mashabiki wa Azam FC, kwa mashabiki wa NBC Premier League.
Mimi ningependa kuwakaribisha mashabiki wetu wakaribie na wapenzi wote wa soka waje washuhudie mpira kesho, na imani tutacheza moja ya mechi bora kwenye msimu huu, na wakaribisha sana, wakaribie, wajongee, na imani watafurahia, hawatapoteza muda wao.